Kama nilivyotangulia kuahidi katika Ijumaa iliyopita, siku ya leo tutaishi na mtu adhim, tutaishi na mtu mtukufu, tutaishi na mwalimu wa wapiga adhana ulimwenguni, sheikhe wa wapiga adhana ulimwenguni, ustadhi wa wapiga adhana ulimwenguni, kiongozi wa wapiga adhana ulimwenguni, kiongozi katika masala ya kupiga adhana. Walikai narahu wa nafhamahu sawiyan, اسمحوا لي أن أطير بحضراتكم من هنا إلى مطارين عظيمين في هذا العالم. Ndugu Waislamu, ili tupate kumwelewa vizuri bwana huyu, inatubidi mimi na nyinyi katika siku ya leo tutoke hapa vetenari, tuende tukatue katika airport mbili za kimataifa ulimwenguni, katika ardhi mbili takatifu ulimwenguni, pahala alipopata kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na pahala alipozikwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ili tupate kumwelewa vizuri huyu mtu. Innahu awwalu insanin ala sautahu bila ilaha illa Allah, ni mwanadamu wa kwanza aliyenyanyua sauti yake na akaipaisha angani kwa kusema la ilaha illa Allah. Innahu habibul habibi Muhammadin alayhi salatu wassalam, huyo ndiye kipenzi cha mtume wa Mwenyezi Mungu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Innahu Mustafa al-Mustafa, huyo ndiye mteule aliyeteuliwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikhtarahu liyakuna imama almuadhinin, amemteua mtume ili awe imamu wa wapiga adhana ulimwenguni. Awwalu muadhinin fi tarikh, muadhini wa kwanza katika historia. Wa awwalu man sadaa sautahu bilhaqi, na ni mwanadamu wa kwanza aliyebwatuka kwa sauti ya haki angani. Wa awwalu man rafa'a takbira ala alhawai mubasharatan, ndiyo mwanadamu wa kwanza aliyepiga takbira zaidi ya nne angani live kabisa. Awwalu sabiqina fil Islam, huyo ndio wa kwanza katika wa mwanzo katika Uislamu. Ataarifunahu ayuha almu'minun, mpaka hapa nadhani mshapata kumfahamu ndugu Waislam. Wa hal yakhfa alqamar, hivi mwezi unaweza ukajificha? La hasha, mwezi unaonekana na kila aliyekuwa na macho. Huyu anajulikana na watoto, huyu anajulikana na wake mpaka waume, wakubwa hadi wadogo. Innahu muadhinu rasulillahi Bilal ibn Rabah, huyo ndio muadhini wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jina lake anaitwa Bilal ibn Rabah. Baba yake anaitwa Rabah na mama yake anaitwa Hamama. Wulida bimakka wa asha fiha, amezaliwa ndani ya jiji takatifu la Makka na kaishi ndani yake humo. Islamuhu, namna gani alivyosilimu Bilal ibn Rabah? Katika masahaba 10 wa kwanza kuingia katika Uislamu, Bilal alipata bakhti ya kukamata nambari nzuri katika nambari hizo 10. Ndugu Waislamu, kana abdan mamlukan li Umayyah ibn Khalaf. Kumbuka ya kwamba Bilal alikuwa dhalili, alikuwa dhaifu, alikuwa fakiri, alikuwa mtumwa mjakazi aliyekuwa chini ya kafiri moja aitwaye Umayya ibn Khalaf. Ndiye alikuwa anamiliki baada an kana mamlukan lirajulin min bani Abdil Barr. Kabla ya hapo alikuwa anamilikiwa na mtu mmoja katika ukoo wa Abdul Barr.
Baada ya kufariki akachukuliwa na Umayyah ibn Khalaf. Lamma bu'itha ar-rasulu sallallahu alayhi wasallama wa sami'a anhu Bilal ahabbahu wa ahabba suluka hadha ad-din li'annahu jaa liyuharrira al-'abida wa harrama al-'ubudiyyata lighayri Allahi al-wahid al-ahad. Mtume Muhammad alipoanza kutumwa, alipoanza kueneza sera yake ya Uislamu katika mitaa ya Makka, alipoanza kueleza Uislamu na Qur'ani, Bilal akiwa bado kafiri, akiwa mtumwa chini ya Umayyah ibn Khalaf, alipata kusikia habari za mtume huyu. Ghafla tu Bilal katokea kumpenda mtume, katokea kupenda habari zake anazozisikia kwa watu, katokea kupenda dini aliyokuja nayo Mtume Muhammad, kwani sera yake imemfurahisha Bilal ibn Rabah. Sera yake imekuja liyuharrira al-abida. Miongoni mwa sera zake zilizokuwa kubwa, dini hii ya Kiislamu imekuja kuwaacha huru watumwa na kufuta suala zima la utumwa. Lazima Bilal alifurahie hilo. Sera ya dini hii aliyokuja nayo Muhammad imekuja kuharamisha kumwabudia kiumbe mwenzako, imekuja kuharamisha dhulma, imekuja kuharamisha uporaji na hatimaye kurejesha haki kwa wanyonge na madhaifu, kuwapa haki yao. Bilal ibn Rabah, fama an labitha Bilalun illa wadakhala fil Islam, hakukaa muda mrefu isipokuwa akawa mwenye kuingia katika Uislamu. Kumbuka ya kwamba anamilikiwa na mmoja katika makafiri. Kumbuka ya kwamba ni mtumwa, hana uwezo wa kusema lolote. Kumbuka ya kwamba ni mjakazi, lakini ameamua kujitosa na kumkubali Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa min huna laqiya Bilal min almushrikina adhan ma lam yalqahu siwah. Kuanzia aliposema la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, hapo ndipo Bilal ibn Rabah ameanza kupata mitihani na matatizo ambayo hakuna mwanadamu aliyepata kupata matatizo kama hayo. Fabadaa almushrikuna adhabahum li Bilal, wakaanza washirikina kumwadhibu Bilal anwaa aladhab, aina mbalimbali za adhabu. Wajtamau alayhi, wakamkusanyikia wote kumwadhibu Bilal. Sajanuhu, walimweka ndani. Darabuhu, walimpiga mijeledi hadi nyama yake ikawa inadondoka. Qayaduhu, walimfunga kwa minyororo kama mbwa. Jarruhu, walimburuza chini ya ardhi akiwa anaburuzwa huko amefungwa hadi nyama yake ikawa imebaki na mawe na michanga ardhini. Walam yaktafu bihadha faqad, hawakutosheka na hilo peke yake, bal alquhu fi saharai wa fi harri dhahira washamsu fi wasati samai. Hawakutosheka na hilo ndugu Waislamu, walichofanya ni kumvua nguo zake zote na kumwanika ndani ya jangwa la Kiarabu. Nanyi mnafahamu namna gani janga la Kiarabu inavyowaka moto, ni sawa na robo ya Jahannam ukali wake. Bilal akaanikwa hapo kama mshkaki ndani ya jangwa la Kiarabu na jua linawaka na kupiga. Anaambiwa ukfur bi rabbi Muhammad, mkufuru Mungu wa Muhammad, mtukane Mwenyezi Mungu. Anaambiwa sub Muhammadan, mtukane Muhammadi basi. Anaambiwa sema Allata wal Uzza ndio wenyewe waungu wao washirikina. Lakini Bilal ibn Rabah, ndugu Waislam, hakuwa mwenye kukubali hayo.
Masahaba wenzake, kumbuka ya kwamba wako waliokubali kuwataja Allata na Al-Uzza kwa sababu ya uwingi wa adhabu. Akina Ammar ibn Yasir walithubutu kuwataja Allata na Al-Uzza kwa mdomo, lakini nafsi haikubali, ili mradi aache kuadhibiwa. Bilal hakuwa tayari kwa hayo, kufa na kupona. Ndipo Umayya ibn Khalaf na jeshi lake wakaja na kuchukua mawe makubwa na kuweka juu ya kifua chake. Nini alikuwa akisema? Alikuwa akitamka kalimatahu al-khalida, maneno yake yaliyodumu katika historia ya Uislamu na maneno yanayostahiki kuandikwa kwa wino wa dhahabu. Kila anapoadhibiwa ndipo anazidi kusema ahadun ahad, ahadun ahad, ni mmoja ni mmoja, Mungu hana mwenzake. Anaadhibiwa hadi nyama yake imekuwa yenye kutoka katika mwili wake, fimbo ikawa inaingia ndani ya nyama hadi kuifikia mfupa. Ameanikwa, amewekewa juu ya kifua chake mamawe yaliyo makubwa kabisa. Lakini Bilal ibn Rabah hakuwa mwenye kukubaliana na hao, bali alikuwa anamtangaza Mwenyezi Mungu wazi wazi, anasema ahadun ahad, ahadun ahad, ni mmoja ni mmoja, hana mshirika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, wakana Umayya wa junuduhu yataaqabuna fil adhab. Umayya ibn Khalaf akachoka yeye mwenyewe. Kumbuka ya kwamba anayoadhibu anachoka kuadhibu. Je, anayoadhibiwa ana hali gani? Mpaka wakawa wanapokezeana sasa kumwadhibu, na wanamwambia ukimtaja Lata na Uzza sisi tunakuachia, ukisema Muhammad ni kadha kwa maneno mabaya tunakuachia, ukimtukana Mungu wa Muhammad tunakuachia. Bilal hakuwa tayari katika hayo. Wakiondoka wanakusanya watoto wadogo na kumpiga mawe kama mbwa koko. Wa fi ahadi al-ayyam marra alayhi as-Siddiq wa huwa ala hadhihi al-hala. Moja katika masiku, kipenzi cha Mtume Muhammad Abu Bakar as-Siddiq, khalifa wa kwanza katika Uislamu, waziri wa kwanza wa Bwana Mtume Muhammad, kipenzi cha Mtume Muhammad Abu Bakar as-Siddiq, sahaba ambaye Qur'ani inamtambua ndani ya suratul Laili ametajwa, ndani ya suratul Taubati ametajwa, ndani ya suratul Nur ametajwa, ndani ya suratul Zumar ametajwa. Akapita pahala hapo alipokuwa akiadhibiwa Bilal na kumkuta Bilal katika hali ambayo mnyama mbaya hastahiki kuadhibiwa adhabu kama hiyo. Ndipo Abu Bakar akaenda kwa yule anayomiliki Umayya ibn Khalaf na akamwambia, ashtarihi minka ya Umayya, niko tayari kumnunua kutoka kwako huyu ewe Umayya. Umayya ibn Khalaf ajaba Aba Bakrin wa qala lahu khudhhu walau bi'asharati dananir. Alimwambia Abu Bakar, mchukue, tena bora mchukue, sina haja kukaa na mjakazi kama huyu asionisikiliza, aliyoniasi kiasi hicho, aliyorogwa na Muhammad, mchukue hata kwa senti 10, hana thamani kwangu, hata bure mchukue. Lakini angalia Abu Bakar As-Siddiq, sahaba aliyepewa salamu na Mwenyezi Mungu kupitia kwa Jibril alayhi salam, anasema wallahi law ja'alta thamanahu 100,000 dinarin lashtaraituhu minka. Ewe Umayya, wewe unasema mchukue hata kwa shilingi 10, mimi ninasema hata kama utamuuza dinari 100,000 niko tayari kumnunua. Hawa ndio waliojua kuzitumia pesa zao na mali zao. Huyo ndio aliyesifiwa katika suratul Lail, alladhi yuti malahu yatazakka wama li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtighaa wajhi rabbihil a'la wala sawfa yarda.
Sura hii anaahidiwa na Mwenyezi Mungu atakuja kumlipa zawadi nono siku ya mwisho, na mpaka ataridhika na kufurahi kwa yale aliyofanya katika Uislamu. Abu Bakar ndiye aliyefika hatua mauzo ya siku nzima, faida ya siku nzima katika biashara yake akaitoa yote kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema hata ukipanda dau kiasi gani, kwa kuwa Mungu amenijalia, najua jinsi ya kuzitumia. Hapo ndipo Abu Bakar anamnunua Bilal ibn Rabah. Ishtarahu Siddiqu lillah, amemnunua kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wa a'taqahu lillah, na akamwacha huru kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hakumnunua ili aendelee kumhudumia Abu Bakar, atoke katika mkono aende katika mkono mwingine, bali alipomnunua pale pale akamwambia idhhab fa anta hurrun lillah, nenda kuanzia leo na wewe uko huru, si mtumwa tena. Kamkomboa mwenzake. Ndipo Umar ibn al-Khattab kullama raa Bilalan yaqulu Bilalun sayyiduna wa a'taqahu sayyiduna. Umar ibn al-Khattab alikuwa akimpenda sana Bilal ibn Rabah, muadhini wa kwanza katika ulimwengu. Kila anapomuona Bilal, Umar anamsifu na kusema Bilal ni bwana wetu na ameachwa huru na bwana wetu, bimaana Abu Bakar as-Siddiq. Ndugu Waislam, hivi ndivyo ilivyokuwa Uislamu wa Bilal ibn Rabah. Mashru'iyatul adhani. Hivi sasa ninaingia muda gani na mwaka gani adhana ilianzishwa? As-sanatu thaniyati min alhijra, mwaka wa pili katika hijra ndipo adhana imeanza. Ma huwa al-adhan? Nini maana ya adhana? Al-adhanu lughatan al-i'lamu. Adhana kilugha, ndugu zangu, maana yake tangazo. Imma shar'an, na kisheria, al-i'lamu biwaqti salati, ni tangazo na wito unaowajulisha waumini muda wa sala umefika. Thabata fi Fath al-Bari المجلد الثاني صفحة 282 طبعة دار الفكر أن النبي صلى الله عليه وسلم استشار أصحابه لما يجمعهم إلى الصلاة. Imekuja hadithi katika Fathul Bari mjaladi wa pili ukurasa 282 chata ya Darul Fikr. Mtume aliwaita maswahaba siku moja kabla ya adhana, anajaribu kutaka ushauri, tuitane vipi wakati wa swala, tuitane vipi wakati wa swala. Baadhi ya maswahaba asharu ilaihi binnaqus wa ba'dhum bilbaqur, baadhi yao wakasema tutafute turumbeta tupige pop pop pop. Waumini tunajua muda wa swala, tunakwenda kuswali. Mtume akasema hapana, huo ni wito wa Kiyahudi. Baadhi yao wakasema Mtume, basi nasi tujiwekee kengere. Mtume akasema hapana, huo ni wito wa Kinasara. Maswahaba wakatoa ushauri mbalimbali, bado hawajui wito gani wautumia Waislamu ili waende katika swala kwa siku mara tano. Mpaka ikafika hatua muwafaka haukupatikana katika kikao kile. Lakini al-Imamu Abu Daud katika sahihi yake mjaladi wa kwanza ukurasa 146 kutokana na hadithi ya Abdullah ibn Zaid anasema Mtume aliwaambia katika kikao kile, kwa sasa tuitane kwa kutumia pembe ya mnyama, mipembe mikubwa ya wanyama, mmoja wetu awe anachukua na kupuliza. Tukisikia hivyo basi tunajua ni muda wa swala. Bado muwafaka kamili haukupatikana. Ndugu Waislamu, maswahaba wamekwenda kulala. Abdullah ibn Zaid akajiwa na malaika ndani ya ndoto. Malaika yule kana fi yadihi annaqus, amebeba mkononi katika umbile la binadamu, lakini amebeba katika mkono wake pembe kubwa. Abdullah ibn Zaid akamwambia ndani ya ndoto, Ewe Abdallah, mja wa Mwenyezi Mungu, niuzie hii pembe ulionayo katika mikono yako. Na yule bwana akamuuliza, wewe wa nini? Akamwambia, ili niutumie kwa ajili ya wito wetu katika swala. Yule bwana akamwambia, awala adulluka ala ma huwa khairun min dhalika, nikuelekeze juu ya jambo ambalo wito mzuri ulio mzuri kuliko kupuliza katika pembe. Sahaba yule ndani ya ndoto anasema, bala, naam, lengo letu tunataka tujiwekee wito wetu wa kujiita. Yule bwana akamwambia, inapofika wakati wa swala sema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Akaanza adhana, takbira, akaja ashhadu an la ilaha illa Allah kama ilivyo, akamaliza, kaambia fanya hivi. Kisha malaika yule akasogea kidogo pembeni, akamwambia inaposimama swala sasa fanya witri witri, sema Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Katika adhana unafanya shafi'i shafi'i, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, mara nne nne. Lakini katika iqama fanya mara moja moja. Sahaba yule anaamka asubuhi mbio kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa akhbara alhabiba Muhammadin bima raa fi lailatihi, akamhadithia Mtume yale aliyoyaota katika usingizi wake. Mtume alisema nini? Innaha ru'ya haqqun insha Allah, hii ni ndoto ya kweli kabisa. Idhhab, simama, waqum, na uende, maa Bilalin, nenda kwa Bilal, faalqi alayhi ma raaita, msomee Bilal adhana hii uliyoisikia, maneno haya uliyohifadhi kichwani, hebu msomee Bilal ili ayahifadhi, ili ayajalie katika adhana. Fa innahu anda sautan minka, kwani Bilal ana sauti nzuri zaidi kuliko wewe. Abdullah ibn Zaid wakati anamhadithia Mtume ndoto aliyoota, kumbe khalifa wa pili wa Mtume Muhammad Umar ibn al-Khattab, naye malaika yule yule alimwendea katika usingizi wake usiku ule ule. Umar anasema wallahi hata mimi nimeota hivi hivi, na akaanza akasoma adhana na akasoma iqama. Ndipo Mtume akaona tayari adhana imeletwa kwa njia ya wahi kupitia katika njozi. Na ulama wote wanakubaliana kwamba yule alikuwa ni malaika na hadithi ni sahihi kabisa. Hapo ndipo Mtume akamteua Bilal. Kumbuka ya kwamba ndugu Waislamu, maswahaba wako wengi, tena yupo Abubakari mbora kuliko Bilal, lakini Mtume akamteua Bilal ibn Rabah ndiyo awe muadhini wa kwanza katika ulimwengu wa Kiislamu. Ndugu Waislamu, hapo sina budi ya kuelezea baadhi ya fadhila za adhana, kwani baadhi yetu sisi Waislamu hatufahamu fadhila za adhana. Fi hadithi Abi Hurairata, hadithi ya Abu Huraira, faida za adhana, sikiliza ya kwanza. Anasema Mtume Muhammad, inna shaitana idha nudiya bisalati adbara wa lahu dhuratun hatta la yasmaa at-ta'dhin. Mpiga adhana Ibilisi anawaogopa. Mtume anasema adhana itakaposomwa, adhana itakapopigwa, hakika ya shetani anatimka mbio, na sio mbio tu. Jambo la kuchekesha sasa, sikiliza, na huku akiwa anaachia ushuzi. Iblis na ujanja wake, ujanja wa kuwapoteza waja wa Mwenyezi Mungu, lakini adhana akisikia tu jamba jamba linampata na anatimka mbio huku akiwa anaachia ushuzi. Hadithi sahihi kabisa. Fadhila ya adhana, ndugu Islam, addu'a la yuraddu baina al-adhani wal-iqama, dua hairejeshwi iqama. Hadithi sahihi inayopatikana katika Sahihu Abi Daud iliyopitiliwa na mabingwa wa hadithi. Adhana imeshalia, ishasomwa, Hapo mpaka wakati wa iqama, takriban dakika 10 au robo saa iliyobaki, hapo katikati milango ya mbingu iko wazi. Adhana tayari imefungua milango ya mbingu. Mbingu haijifungi hadi iqama isimamishwe na swala isimamishwe. Nawe utakapoomba dua yako itakuwa haina pazia. Ni hadithi ya Anas. Ima faida nyingine ya adhana, Mtume Muhammad amewaombea wapiga adhana aliposema Allahumma ighfir lilmuadhinin, ewe Mwenyezi Mungu wasamehe madhambi yao wapiga adhana. Mpiga adhana analipwa kadri ya sauti yake itakavyokuwa kali. Hadithi katika Sunani ya Abi Daud. Adhana itakapopigwa, mambo ambayo juu yetu sisi Waislamu kuyashikamana nayo. Hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri, Mtume anasema idha sami'tumun nidaa, mtakaposikia adhana, faqulu mithlama yaqulu almuadhdhinu, semeni kama anavyosema muadhdhin. Yani Allahu akbar, Allahu akbar, nasi tunasema Allahu akbar, Allahu akbar, isipokuwa katika hayya ala salah na hayya ala alfalah, atakaposema hapo, basi sisi tunatakiwa tuseme la haula wala quwwata illa billah. Sehemu zote unamfuatisha. Imma adhana ya salatu alfajri, as-salatu khairun minan naum, nawe unasema vile vile as-salatu khairun minan naum. Utakapomfuatisha muadhini namna hiyo, na baada ya adhana ukasema Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati at-tamma was-salati al-qa'imah ati Muhammadan alwasilata walfadila wab'athhu maqaman mahmudan alladhi wa'adtah ya arhamar rahimin. Elewa ya kwamba Mtume Muhammad anasema siku ya Kiyama una haki ya kutetewa na yeye. Faida kubwa kabisa. Ndugu Waislam, wapiga adhana siku ya Kiyama watafufuliwa hali ya kuwa shingo zao ni ndefu kuliko watu wote, ili mradi tu kiongozi wao imamu wapiga adhana Muhammad na Bilal wapate kuwatambua haraka. Ndugu zangu Waislamu, makosa ambayo tunafanya Waislamu wa zama hizi pindi adhana inaposomwa, moja katika makosa makubwa ambayo Abu Huraira ameyakemea, hadithi Abi Sha'tha anasema kunna ma'a Abi Huraira fi almasjid fakharaja rajulun hina adhana almuadhdhinu lil'asri faqala Abu Huraira amma hadha faqad asa Abal Qasim sallallahu alayhi wasallam. Abu Sha'tha ni sahaba, anasema tulikaa na Abu Huraira msikitini, adhana ya asri ikatukuta humo ndani. Baada ya adhana kuisha, mmoja katika Waislamu kachukua viatu na akaondoka. Kama tulivyo katika zama hizi, anaweza akakumbuka pale ahadi yake na mtu fulani msikiti fulani. Sasa inabidi atoke tu aende akawahi kuswalia swala ya asri katika msikiti huo. Lakini Abu Huraira alipoona anaondoka yule na kachukua viatu vyake yule, nini amesema Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu wa ardhah? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ndugu Waislam, Abu Huraira alipomuona sahaba yule Muislamu yule baada ya adhana kusomwa akatoka kwenda kuwahi kusali katika msikiti mwingine, akasema amma hadha, imma huyu anayoondoka wakati tayari wito umeshakamilika, faqad asa Abal Qasim, hakika amemuasi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bimaana Abu Huraira amepata kusikia Mtume akikataza hilo, adhana itakaposomwa usitoke tena, subiri hadi sala itakapofika. Ndugu Waislamu, na sina budi ya kuambia kupitia katika mimbari hii tukufu baadhi ya wapiga adhana makosa walionayo ndani ya adhana zao. Tunasikia wakiadhini adhana tofauti na alivyoadhini Bilal ibn Rabah na tofauti na alivyofundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Tunasikia baadhi yao wakisema Allahu akbaru, Allahu akbaru, anavuta na kuweka alif, ni kosa. Na baadhi yao wanasema Allahu akbara, Allahu akbara, ni kosa. Allahu akbaru. Vijana wenye kuelewa qawaid ya lugha al-arabiyya, Allahu akbar, watu wa lugha wanasema ni mubtada na khabar. Sasa unaposoma adhana unatakiwa usimame kwa sekna, kwa sababu kawaida ya lugha ya Kiarabu herufi yoyote itakapokuwa na fatha au kisra au dhamma, ukiisimamia lazima uisimamie kwa sekna, na inaitwa sukunun aridh, inafahamika katika qawaid. Kwa hiyo asli ya neno ni Allahu akbaru, Allahu akbaru, ra ina dhamma. Baadhi ya wapiga adhana wanaweka wao, wanavuta akbaru ru, wanaweka wao, na ni kosa. Kwa hiyo kwa kuwa unasimama sema Allahu akbar, Allahu akbar, re ipe sekna kwa sababu ya sukun iliyo aridh. Ndugu Waislam, mpaka katika kumtaja Mtume sallallahu alayhi wasallam katika adhana wanakosea wapiga adhana wengi, wanasema ashhadu anna Muhammada rasulullah. Tamka he vizuri isikike. Na katika hayya ala salah wapiga adhana wengi wanasema hayya ala salati, anaishia ti mwishoni. Huruhusiwi kutaja te hapo, ni te iliyozunguka kama sifuri. Ta marbuta kilugha inaitwa, unaposimamia inageuka inakuwa he, inakuwa hayya ala salah. Ha, utamke kwa he. Na baadhi yao wanasema hayya ala salah kwa sababu ya hayya ala alfalah. Na sina budi vile vile kupitia katika mimbari hii kuambia wanaosumbua watu katika swala ya alfajiri na kunadi swala, hivyo sio katika mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu Waislam, makosa makubwa yanatokea katika salatu alfajiri. Adhana ya alfajiri ziko mbili. Adhana ya kwanza usiku wa manane saa 10 usiku alikuwa akisoma Bilal ibn Rabah mwenyewe mkongwe, na adhana ya pili alikuwa anasoma Abdullahi ibn Ummi Maktum, sahaba aliye kipofu aliyetajwa katika Abasa watawalla an jaahu al-a'ma, alikuwa anasoma adhana ya pili. Kwa hiyo wapiga adhana wa zama hizi wanavunja sunna hiyo ya adhana mbili. Wao wanasoma adhana moja, nafasi ya adhana ya kwanza wanaitumia kupiga kelele na kuleta kero kwa watu. Swala kweupe, chomoa kweupe, mpiga vitumbua, uache vitumbua, hii shuka yako ndio sanda. Hivi hakufundisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na ndugu Waislamu, si wote wanaotakiwa kwenda kuswali msikitini. Kuna kina mama ambao wanaambiwa waswali nyumbani. Kuna wagonjwa ambao hawatakiwi kupewa kero. Nini hikma ya Uislamu kuiwekea salatu alfajri adhana mbili? Mbona adhuhuri haina adhana mbili? Mbona alasiri haina adhana mbili? Alfajiri peke yake. Uislamu unajua ni swala iliyokuwa ngumu na mtihani kwa Waislamu, ndio maana ikawekwa adhana mbili. Hakusikia kwanza, asikia ya pili. Lakini siku hizi kelele zinapigwa na idadi ya waswaliji wa alfajiri ndio wale wale, ndio kwanza wanapungua. Hamfikirii kwamba kelele zenu hazina faida? Na jambo lolote ambalo hakulifundisha Bwana Mtume Muhammad haiwezi kuleta tija hata kidogo. Adhana ni mbili ndugu Waislamu, na as-salatu khairun minan naum imo ndani ya salatu alfajri. Na ukisikia hivyo nawe useme as-salatu khairu minan naum. Ndugu Waislamu, nikiendelea na mpiga adhana wa kwanza katika ulimwengu wa Kiislamu Bilal ibn Rabah, katika hadithi inayopatikana katika Sahihu al-Bukhari mjaladi wa 4 ukurasa 168 hadi 169, Sahihu Muslim mjaladi wa kwanza ukurasa 474, Sunan ya Abu Daud mjaladi wa kwanza ukurasa 1118.
Wanajeshi wa Kiislamu wakiwa porini, moja katika vita zao, Mtume akasema, jamani, nani yuko tayari leo kulinda jeshi hili tupate kupumzika? Binadamu bila usingizi mtihani. Bilal mpiga adhana mkongwe akasema, mimi Mtume silali usiku kucha, nitalinda jeshi na nitakuamsheni kwa ajili ya salatul fajri. Waislamu wakalala, Mtume Muhammad akalala, jeshi likalala. Bilal ibn Rabah faaqama fahayya lailatahu wa salla tilata lailatihi, akaanza kusimama na akaanza kujipinda katika sala za usiku, akaswali tahajjud, akaswali, akafanya ibada mbalimbali. Alfajiri ilipokaribia kidogo, nafsi yake ikamwambia pumzika kidogo, umechoka sana. Alipolala kidogo tu ndo imetoka moja kwa moja, jua likachomoza, jeshi likalala. Kiumbe bora Muhammadi amelala. Wa kwanza kuamka Umar ibn al-Khattab. Alipoamka na kukuta masikitiko makubwa kama hayo, wote tumelala, tunakusudia kupata ushindi wakati swala ya alfajiri inatushinda. Abubakar anaamka, Umar anaamka na Abubakar anaamka. Wa pili kuamka Abubakar. Wanashauriana, ni makosa na si nidhamu nzuri kumwamsha Mtume, amka bwana, itakuwaje? Umar akaleta mbinu yake pale, akawa anazunguka katikati ya wanajeshi huku akilala, Bilal naye amelala huku anasema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Mtume akastuka na kuamka, kukuta jua limeshachomoza. Hawakuswali salatul fajri. Bilal ibn Rabah ndio aliyobeba jukumu hilo. Nini Mtume amefanya, ndugu Waislamu? Bilal anaitwa mbele ya hadhara ya Mtume. Kwa haraka haraka akili yako inaweza kusema anaweza kuchapwa bakora au kusemwa na Mtume. Mtume huku anacheka anasema, ma aiqadhtana ya Bilalu, wasu ulisema uko tayari kutuamsha na hutolala ewe Bilal, mbona hukutuamsha sasa? Alfajiri mpaka imepita na jua imechomoza. Bilal anajitetea anasema, akhadha biaini ma akhadha biainika ya Rasul Allah, kilicho nifanya mimi nimeshindwa kuamsheni nyinyi ndio hicho hicho kilichokufanyeni nyinyi mkalala. Kilichoteka macho yenu ndio hicho hicho kilichoteka macho yangu. Usingizi maana yake. Lakini Mtume kiongozi hakukasirika, jua imeshachomoza, akamwambia adhini ya Bilalu, piga adhana ewe Bilal. Bilal akaadhini, Bilal akakimu sala, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akaanza kuswali. Ndugu Waislam, Bilal ibn Rabah sahaba aliyemtukufu kabisa. Imekuja hadithi katika sahihi mbili, Al-Bukhari na Muslim. Moja katika masiku Abu Dharr Al-Ghifari, moja katika masahaba wakubwa, alijaribu kumtukana Bilal, alijaribu kumdhalilisha Bilal kwa sababu ya rangi ya mama yake, na akamwita yabna sauda, ewe mtoto wa mwanamke mweusi. Abu Dharr sahaba mtukufu alikuwa, lakini masahaba binadamu na wao wanakosea. Hilo likamtachi Bilal, akakasirika Bilal, akajisikia vibaya Bilal, akasema wallahi la arfa'annaha ila khalili, wallahi mashtaka haya nitakwenda kumpelekea kipenzi changu Mtume Muhammad, jinsi ulivyonidhalilisha na kunitukania mama yangu. Bilal akafikisha kwa Mtume Muhammad mashtaka yake. Faghadhiba alhabib ghadban shadidan hatta taghayyara launu wajhihi, Mtume akachukia chukizo iliyokubwa hadi uso wake ukabadilika, na akamwita Abu Dharr na akamwambia a'ayyartahu bi ummihi, unathubutu kumdhalilisha mpiga adhana wangu huyu kwa rangi ya mama yake? Innaka mru'un fika jahiliya, ima kweli wewe bado una mambo ya kijahilia. Ndugu Waislam, Mtume hakumtukana Abu Dharr na kumwambia mpumbavu mkubwa wewe, au wewe ni mshenzi mkubwa wewe. Kamwambia innaka mruun fika jahiliya, ima kweli Abu Dharr, pamoja na uhodari wako katika Uislamu, lakini bado una chembe chembe cha ujahilia hujaacha, na ndio maana unambagua mwenzako kwa rangi ya mama yake.
Baadhi ya wasomi wa hadithi wanasema riwaya ni sahihi, lakini aliyetukaniwa mama yake hakuwa Bilal, bali alikuwa ni sahaba mwingine. Ilmuhim ni wako wanaosema pia alikuwa ni Bilal. Ndugu Waislam, katika fathu Makka, Mtume alitoka Makka pasina kupenda, na sote tunafahamu, na amekaa katika mji wa Madina, na akawa ana shauku na mji wa Makka kwa sababu nyumba ya kwanza kwa utukufu imeshikiliwa na washirikina. Akamwahidi Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani akamwambia, innal ladhi faradha alayka alqur'ana laradduka ila ma'ad, hakika yule aliyekufaradhishia Qur'ani atakurudisha huko Makka na mji utarudi mikononi mwako, usio na wasiwasi. Mwaka wa kuukomboa Makka, mji mtukufu umefika. Mtume ana wanajeshi zaidi ya 10,000, Bilal akiwemo, na kuingia katika mji wa Makka na Uislamu kuwa juu juu na ushirikina kuwa chini. Hapo ndipo Mtume akaingia ndani ya Al-Kaaba, nyumba takatifu, na akaisafisha kutokana na uchafu wa masanamu, na masanamu 360 iliyokuwa ikiabudiwa kinyume na Mwenyezi Mungu ikavunjwa vunjwa, huku akisoma aya inayopatikana katika Surat al-Isra, wa qul jaa al-haqqu wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa. Baada ya ushindi kupatikana, Mtume anamtafuta Bilal. Aina Bilal? Bilal yuko wapi jamani? Bilal yuko wapi? Bilal analetwa. Mtume anamwambia is'ad ala al-Kaaba, panda juu ya al-Kaaba, pahala patakatifu, kitovu cha dunia, katikati ya ardhi, katikati ya mbingu vile vile, inaangaliziana na kuelekeana na al-Kaaba ya mbingu ya sita, Baitul Ma'mur. Bilal anakanyaga al-Kaaba pahala ambapo hakuwahi kukanyaga mwingine kabla yake, na anapiga adhana. Adhana ya Bilal ikampelekea hata baka almuslimun, Waislamu wote wakalia, hata baka alhabibu Muhammad, Mtume Muhammad akalia. Lakini machozi hayo yanaitwa dumuul farah, machozi ya furaha, kwa sababu ya kurejesha mji wa Makka katika mikono yao. Ndugu Waislam, utukufu wa Bilal alipokwenda Mi'raji Mtume Muhammad akiwa porudi, Mtume Muhammad anamkamata Bilal na anamwambia hadithni biarja amalin amiltahu fil Islam, hebu nihadithie amali unayotaraji zaidi katika Uislamu, siri ya mafanikio yako. Fa inni sami'tu daffana alayka baina yadayya fil janna, kwani nimesikia kelele ya sauti ya viatu vyako peponi wewe ukiwa ardhini, hakuna aliyomsikia zaidi ya wewe. Una siri gani? Tazama Bilal ibn Rabah, sahaba mtakatifu, anasema nini? Ma amiltu amalan arja indi min anni lam atatahhar tuhuran fi sa'atin min laylin au naharin illa sallaitu bidhalika at-tuhuri ma kutiba li an usalli. Ewe Mtume, hakuna amali yoyote ninayofanya mimi isipokuwa mimi nina tabia, kila ninapochukua udhu lazima niswali rakaa nitakazojaliwa, 2, 4, 6, 7, 10, vyovyote nitakavyojaliwa. Kila ninapochukua udhu lazima niswali. Sitembei bila udhu. Udhu ukitenguka nachukua udhu, sikuchukua udhu na kuondoka, lazima niswali rakaa 2 au 4, zozote nitakazojaliwa. Hizo ndizo zikamfikisha Bilal akawa yuko hai, anatembea peponi huku akiwa katika mitaa ya Makka. Hadithi inayopatikana katika Sahihu al-Bukhari mjaladi wa 2 kurasa 48, Sahihu Muslim mjaladi wa 4 kurasa 1910. Ndugu Waislam, namaliza khutba yangu kwa kukwambieni katika salatul Eid, kila mtume anaposwali salatul Eid, kwa sababu anaswali uwanjani, anataka sema kuegemea. Maskini Mtume Muhammad alishaanza kuzeeka, alikuwa akimteua Bilal amwegemee. Ishara ya nini ndugu zangu? Kipenzi si kipenzi, huyo anamwegemea. Haikuwa hayo tu ndugu Waislamu, alipokufa imamu mpiga adhana alikuwaje? Ndio mwisho wa khutba yangu. Mtume Muhammad umauti ulipomfikia Bilal ibn Rabah akachanganyikiwa kama alivyochanganyikiwa Umar na masahaba wengine, kufika hatua hadi wakawa wanazimia, miti inatoa machozi, wanyama wanalia, vigogo vinalia, majumba yanalia, wanadamu wanalia, kwa sababu Muhammad ibn Abdullah amefariki. Inafika salatu dhuhuri, Bilal anatakiwa adhini.
Akaanza kusoma adhana. Alipofika ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, Bilal ameshindwa kumalizia, sauti ikakatika, Bilal akadondoka chini. Bilal akaanza kulia na kuuliza maswahaba wote, kwa sababu alikuwa anakumbuka akisema ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, anamuona Muhammad akiwa pale mihrabuni. Allahu akbar! Ndugu Waislam, huyo ndio Bilal ibn Rabah. Ikampelekea Bilal ibn Rabah mapenzi yake juu ya Mtume Muhammad, akashindwa kuishi katika mji wa Mtume Madina. Kila anapoambiwa na Abubakar adhini anashindwa. Akifika ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, Bilal analia. Lazima Bilal alie, amefariki Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu Waislam, Abubakar ndio aliyoweza kusimama na kumalizia adhana, lakini Bilal kila anapokaa akaangalia msikiti wa Mtume, mihrabu ya Mtume, nafsi haimpi kuishi pale, roho inamuuma. Akahama katika mji wa Madina kwa uchungu, akaenda kuishi Syria, katika mji mkuu wa Syria Dimashq. Akakaa hapo miaka mingi kabisa, ameshazeeka nasubiri kifo. Mmoja katika masiku akaota ndoto, Mtume Muhammad akamjia katika ndoto, anamwambia hajartana ya Bilal, umenihama ewe Bilal, umekuwa mbali na mimi ewe Bilal, hunitaki tena ewe Bilal. Ndugu Waislamu, Bilal akaamka usiku wa manane akaanza kulia. Kalia Bilal kwa sababu Mtume kamkemea, kwa sababu Mtume hakupenda tabia aliyoifanya kuhama mji wake wa Madina, na Bilal hakufanya maksudi, mapenzi yake juu ya Mtume akapelekea akashindwa kuishi katika mji wa Madina. Usiku wa manane akaamka Bilal akiwa analia kama mtoto. Bilal akachukua udhu, Bilal akaswali rakaa mbili, Bilal akapanda juu ya farasi wake, hakumwaga mke wake wala watoto wake, anakimbia na kukata pori usiku wa manane pasina kumjali simba wala fisi, anaelekea katika mji wa Mtume Muhammad usiku wa manane. Akafika Madina Bilal, watu wa Madina wamelala usiku. Akaenda katika raudha, akalia sana mbele ya kaburi ya Mtume, ishara kwamba msamaha, umenikemea katika ndoto, kitendo cha kuikimbia mji wako. Ndugu Waislamu, Bilal ibn Rabah akasubiria alfajiri ikaingia. Muadhini wa Madina aliyeteuliwa baada ya Bilal, Mwenyezi Mungu akampiga usingizi ili asije kuadhini, aje kuadhini mkongwe kabisa, mpiga adhana wa kwanza. Alipoona muda unakwenda na Waislamu wa Madina wamelala, mpiga adhana wao hakuamka, akachukua maiki mwenyewe na kupiga adhana. Hapo ndipo mji wa Mtume Muhammad Madina, saa 11 alfajiri imebadilika kama saa 7 mchana. Kila mtu ameamka, kilio kimeanza upya. Sauti ya Bilal inawakumbusha mbali. Sauti ya Bilal inawakumbusha Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu Waislamu, kifo cha Bilal, akakaa hapo Madina muda mrefu, akarudi Bilal huko huko kwa watoto wake. Umauti unamfikia Bilal ibn Rabah, wakati anakata roho anazimia mara kwa mara. Ikafika sehemu mke wake analia, anasema wa musibata, msiba jamani, msiba, mume wangu leo anakufa. Lakini yeye akifungwa macho anasema wa farhata, furaha jamani, furaha, Bilali anakufa. Ghadan alqa alahibba Muhammadan wa sahba, kesho kesho nakwenda kukutana na wapenzi wangu Muhammad na masahaba wake. Ndugu Waislamu, Bilal ibn Rabah anakata roho, analia kwa furaha. Kwa nini analia? Anajua kufa kwake ndio kukutana na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu atukutanishe nao siku ya Kiyama. Ndugu Waislamu, turudi kutoka airport ya Makka na airport ya Madina, turudi hapa veterinari. Kabla sikumaliza khutba yangu Ijumaa ijayo nitazungumzia madhambi matatu yatakayoangamiza watu siku ya mwisho. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqahum min ba'dihi tafarruqan ma'suma.
اللهم أصلح ذات بيننا، اللهم وألف بين قلوبنا، اللهم ارحمنا فأنت بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر، والطف بنا فيما جرت به المقادير إنك على كل شيء قدير. اللهم إننا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر لنا واغفر لوالدينا ولوالدي والدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اجمعنا غدا مع محمد صلى الله عليه وسلم ومع Bilal bin Rabaha ومع الصحابة أجمعين. اللهم اجعلنا من أهل الجنة. اللهم نسألك الجنة، اللهم نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم صل وسلم وزد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وأقم الصلاة.